Tayib, twendeni moja kwa moja katika somo letu la leo, ambapo tunaondokea leo, napo ni masala ya tatu katika masala za zinazohusiana na udhu, ambayo ni fi shurutihi, masharti yake. Shurutu alwudhu, masharti ya udhu. Fi shurutihi, katika masharti yake. Somo letu la leo tunaangalia masharti ya udhu. Tukisema masharti au ukisikia neno sharti, hata kwa Kiswahili haya tunaosema sharti, maana yake ni sharti. Nini maana ya sharti? Sharti ni jambo ambalo likipatikana husababisha kupatikana kinachotakiwa, kinachokusudiwa. Lakini pia hailazimishi kuwepo kwake kwamba lazima kipatikane hicho kinachokusudiwa. Hiyo ndio maana sharti. Lakini pia maana nyingine ya sharti au katika vigezo vya sharti, sharti linakuwa nje ya tendo. Yaani ukija kusikia masharti ya swala, ujue haya ni mambo ambayo unatakiwa uyazingatie kabla hujaingia kwenye swala, kwa sababu masharti hayawi ndani ya swala. Ukisikia masharti ya muombaji kazi, haya mambo yani unatakiwa uyakamilishe, hivi vigezo ambavyo unatakiwa uvikamilishe kabla hujaingia kazini, yani hujapata hiyo kazi, ni vitu unavyotakiwa uwe navyo. Kwa hiyo hata kwenye dini ni hivyo hivyo. Tukisema masharti ni vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa kabla hilo jambo. Ni vitu vya umakini ambavyo vinatakiwa kufanywa kabla hilo. Ndio maana ya shuruti.
Kwa maana yangu kwamba ukivunja
Ukivunja sharti, yani wewe waenda kule kwenye udhu, au kama ni swala waenda kwenye swala, wewe huendi kuswali, uenda kucheza. Sababu ushavunja sharti yani ambalo ulitakiwa ulikamilishe kabla hata hujaingia kwenye swala, kabla hujaingia kwenye udhu. Kuna masharti yalihitajika. Kwa hiyo ukivunja sharti basi wewe ushaharibu. Ushaharibu. Yaani una vigezo vya huo udhu wako au una vigezo vya swala, kwa sababu wewe masharti huna.
Yaani sharti upate kazi na kitalete kitambulisho cha kukabidhi.
Lete kitambulisho cha NIDA, huna. Sharti umekosa, umekosa. Ndio maana ya sharti. Kwa hiyo ndio maana ya shuruti, ndio ambayo leo tunayasoma masharti ya mtu anayetaka kutia udhu, masharti ya udhu. Sharti la kwanza anasemaje? Twende katika kitabu chetu, anasema wayushtaratu li sihhati alwudhu'i, na kunashurutishwa katika kusihi udhu, ili udhu usihi uwe ni udhu, maana ya udhu kunashurutishwa mayati, mambo yafuatayo. Ili udhu uwe ni udhu, kunashurutishwa mambo yanayofuata. Haya mambo yanayokuja haya. Jambo la kwanza, al-Islam. Anayetia udhu awe ni Muislamu. Sharti la kwanza ni Uislamu. Mtu ukisikia watu zetu katia udhu, mwangalie ni Muislamu huyu. Kama si Muislamu huyo, enda kumwaga maji, enda kunawa, lakini haambiwi enda kutia udhu. Udhu hauingii kwa asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo sharti la kwanza, ili udhu wako uwe ni udhu, ule udhu ukiuitia uwe ni udhu, sharti la kwanza ni lazima wewe uwe ni Muislamu, uwe na ili sharti la Uislamu. Wajiangalia, mimi ni Muislamu. Sharti la kwanza ni nani? Hilo sharti la kwanza ni nani? Sharti la pili anasema wal aqlu. Sharti la pili ni akili. Kwa sharti la kwanza ni Uislamu, atakiwa mtu awe Muislamu. Kuna siku hapa tulimsilimisha kijana mmoja. Yule kijana tukamsilimisha baada ya swala ya Ijumaa, tukamsilimisha. Kumbe yule kijana bwana kaenda kutia udhu, akaja akaswali.
Kwa hiyo baada ya swala ndio tukafanyaje? Tukamsilimisha. Vipi mzee? Sasa nimeswali na nyinyi hapa. Kwa hiyo ule udhu aliotia hauitwi udhu, yale na kunawa ili aingie msikitini. Ile swala aliyoswali pia haitwi swala. Yeye alifuata tu watu wanaofanya, alichukua mazoezi, lakini hauitwi swala. Sharti la udhu la kwanza kabisa ni al-Islam, mtu awe na Uislamu, awe ni Muislamu. La pili wal aqlu, sharti la pili ni akili. Akili, anayetia udhu awe na akili, awe na ili sharti la akili. Kama atakuwa ni mtu ambaye hana akili, basi huyo amwaga maji tu, lakini hauitwi udhu kwa sababu hana vigezo, hana akili. Kwa hiyo sharti la pili ni akili, al-aqlu, akili, awe na akili. Sharti la tatu watamyizu, awe mpambanuzi, awe mpambanuzi. Atamyizu ni upambanuzi. Upambanuzi ni kujua hili zuri, hili baya, sawa. Kwa maana awe ni mwenye kujielewa, awe tayari ameshakuwa ni mtoto mwenye kujielewa. Tamyiz. Kuna mtu anaweza akawa na akili lakini si tamyiz, hana hiyo tamyiz. Mfano watoto wadogo hawa tunakuja nao msikitini miaka mitatu minne hawa, tutaja nao hapa msikitini, hawana akili wale? Wanazo, lakini hawajakuwa na tamyiz. Ndio maana kitu unaweza ukampiga hicho kitu baadaye wamkuta arudia tena. Huyo huyo leo wakati kutoka Ijumaa anafika pale nyumbani nakuta mtoto kuna yale majichenga ya mkaa yamemwagwa. Basi kaenda kachota yale majichenga ya mkaa, afanya hivi tu, amwaga lile vumbi la tawanyika. Yeye afaidika na nini? Lakini yeye mwenyewe kwanza ajichafua mikono, akamwambia wewe, kamgombesha pale, acha acha. Sasa yeye wajichafua, alafu afaidika nini ile vumbi unalomwaga linachafua wenzio? Ni kwa sababu bado hajakuwa na tamizi. Kama ashakuwa na tamizi, ajua mimi najichafua, ili ninalofanya silo. Na wanachuoni wanasema haddu tamyiz 7 sinin, kiwango cha tamyizi ni miaka 7. Kiwango cha tamyizi ni miaka 7. Mtoto akishafika miaka 7, huyu anaambiwa tayari ameshakuwa mumayyiz, ana tamyiz. Ukiona mtoto amefika miaka 7 na kuendelea huko, lakini bado hajitambui, hajielewi, ujue kuna tatizo. Na ndio maana tukaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwafundishe watoto wetu wakifika miaka 7 kuswali. Wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7, miaka 7. Mtoto miaka 7 ukimwambia we usimwage maji, ukienda pale tumia vizuri maji, basi atakuelewa. Tabaki ule utoto tu, lakini atakuelewa. Kinyume na hivyo, kama hana tamizi, anaweza akamwaga, anaweza akaenda kule chooni akakojoa kwenye ile ndoo ya maji, hajajitambua maskini, hana tamizi. Kwa hiyo sharti la kwanza ni Uislamu, sharti la pili ni akili, sharti la tatu ni tamyiz, awe ni mumayyiz, anayetia udhu awe na tamyiz, awe ni mtoto ambaye tayari akishakuwa mumayyiz. Na kiwango cha tamyiz kinaanza miaka 7 kwa mujibu wa wanachuoni, wanasema wa haddu tamyiz 7 sinin, na kiwango cha tamyiz ni kuanza miaka 7. Upambanuzi, yani kuwa ni mwenye kupambanua mambo, ajua hili zuri, hili baya, fanya hivi, athari yake, kujitambua. Taban jaid, awe ni mwenye kujitambua. Tukasema hivi ni vitu viwili, zakawa na akili lakini akawa hajafika hivi kujitambua. Tayib, kwa hiyo alislam, asiyekuwa muislamu haingi, hana udhu. Al-aql, asiyekuwa na akili, majnun, mtu ambaye ni mwenda wazimu, haingii udhu. Lakini nyingine madha atamyizi, asiyekuwa na tamyizi, yani chini ya miaka 7 kwenda chini huku, Asiyekuwa mumayiz haingi udhu, na ndio maana wakati mwingine akienda pale ukimwona mwaga maji umwambia we osha miguu tu, osha miguu, osha miguu kaswali, osha. Kwa sababu huyo mwaga maji tu, hata akitia vizuri basi udhu wake hauingii. Yaani haihesabiwi kwamba ametia udhu. Hana kigezo cha udhu. Hana kigezo cha udhu. Hata ayatie vizuri amalize, amefahamu, umemwonyesha amemaliza na nini, haambiwi ametia udhu. Bado kuna kigezo kimekosekana. Kigezo gani? Cha tamyiz. Kama vile mkichaa mwenda wazimu, kama utamkuta pale umwambie sivyo hivyo, anza sema bismillah, haya twende, ukamtilisha vizuri, haambiwi ametia udhu pia naye, ambao huyu kamwaga maji. Kwa nini? Sharti la akili hana, sharti la akili hana. Anasema fala yasihu min alkafiri, hautoswihi udhu kutoka kwa kafiri. Akiwa kafiri, yani asiyekuwa Muislamu ndio kati ya udhu, hautoswihi hata akitia vile vile. Wala almajnun, wala kwa mwenda wazimu, mtu asiyekuwa na akili. Wala yakunu mu'tabaran, wala hautakuwa ni wenye kuzingatiwa kwamba ni udhu minaswaghiri, kutoka kwa mtoto mdogo, kutoka kwa mtoto mdogo hautakuwa mu'tabaran, yani wenye kuzingatiwa kwamba ni udhu. Minaswaghiri, ukitoka kwa mtoto, yani ukiwa aliyeweka huo udhu ni mtoto. Alladhi duna sinni tamyiz, ambaye yuko chini ya miaka ya tamyizi. Tumesema miaka ya tamyizi mingapi? 7. Kwa hiyo akiwa hapa chini 6, 5, 4, 2, huu hauitwi udhu, hauwi ni udhu wenye kuzingatiwa taban. Wala yakunu mu'tabaran, wala hautakuwa ni udhu wenye kuzingatiwa kisheria. Minasaghiri, akiwa aliyefanya hivyo ni mdogo. Alladhi duna sinni tamyiz, ambaye duna sinni tamyizi, yuko chini ya miaka ya kujitambua, chini ya miaka ya kuwa ni mwenye kujitambua. Tayib, sharti jingine anasema ba an-niyatu, sharti jingine ni nia. Sharti jingine ni nia. Wewe hapo ulipokaa uanze kuweka nia kwamba naenda kutia udhu. Umefika pale uwe na nia kwamba mimi natia udhu. Lakini mathalan umetoka zako, ulikuwa funga funga kamba, sasa kuna vumbi vumbi, ukaja zako pale ukaingia ukaosha, hapo huyo ukasukutua, ukanawa, ukamaliza, yani ukatia vile vile viungo vya udhu vile vile. Ukimaliza ukasema kwanza swali ishafika, huu ni udhu, ambao huo sio udhu. Umefanya vile vile, lakini huo sio udhu, kwa sababu wakati wafanya ulikuwa huna nia ya nini? Ya kutia udhu. Na tutakuja kuona haya ndio yale yale ya kuoga pia. Ulikuwa na jijanaba, umeingia chooni ukaoga, ukaoga vizuri, mwili umeumaliza, umemwagia maji vizuri wote na nini, uambiwe umeoga, umetoa janaba bado, kwa sababu wakati waoga wewe ulioga tu kwamba uliona joto pengine. Ndio maana ya nia. Nia inatenganisha kitu cha ada na ibada, yani kitu cha kawaida na ibada. Kawaida mtu anaweza kaoga tu, unaoga, kitakachotenganisha kuoga kwako kwamba huku ni ibada na kuoga kwako huku si ibada ni nia. Nia. Sasa na udhu kama huna nia, basi waweza ukaenda pale ukatia, lakini ikawa si udhu. Kwa hiyo lazima sharti jingine anaitia udhu aweke nini? Aweke nia ya kutia udhu.
Hata kuoga mwalimu sheria.
Kuoga
Kuoga tu labda kawaida.
kuoga kuondosha janaba, tuzungumzie yale majogo la wajibu. Lakini kunawa kutii nia kwa sababu si ibada. Lakini ukitaka kutia udhu uwe na nia. Nia inahitajika kwenye ibada,
Sasa nia lazima nitamke au nia moyoni.
ndio atasema hapa. Ndio hii kipengele ambacho tupo.
Anasema nia ni lazima. Kwanza tukubaliane hapo na tujue hivi kwamba nia ni lazima na ndio linalomfanya mtu ibada yake ikubaliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje hapo mbele? Lihadithi, kwa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal a'malu binniyati, hakika ya kila amali inalipwa kwa nia. Kama nia yako ilikuwa ngoja nikanawe, huko ambao umeenda kunawa sio kutia udhu, mpaka uwe na nia ya kwamba mimi nataka nitie udhu, hiyo ndio yaitwa nia. Lakini kama ulitia nia tu ya lengo lako lilikuwa ni kujitoa jasho, pengine ulipatwa na janaba ukalala, asubuhi umeamka umesahau kwamba mimi nilikuwa na janaba, ukaenda ukaoga vizuri, ukaenda zako kazini, ufika kazini ndio wakumbuka, wajua kumbe usiku mimi nilikuwa na janaba. Kwa kuoga kwako kule uambiwi tayari wewe umeshaoga, yaani uambiwi kwamba umeoga le jogo la wajibu. Unaambia ulioga kujisafisha mwili wako tu, bado utatakiwa kuoga, utatakiwa kuoga. Na kama kuna swala hapa pengine umeiswali hapa kati hapa, pengine ni alfajiri, ukujua wewe ukajimwagia tu, hii swala unatakiwa uirudishe, kwa sababu hukuswali, uliswali ukiwa na janaba, na hakuna swala inakubalika hivyo, kwa sababu ulikuwa huna tahara. Kwa hiyo anayekwenda kutia udhu ni lazima awe na nia.
Kama nakuwa labda nimejisahau, maanake mwanadamu kuna jambo la kujisahau.
Sahihi.
Unaamka labda umeenda kuswali alafu na janaba, labda ulisahau ukawasili enda kuswali ukamaliza swala ukarudi nyumbani, kurudi nyumbani unakumbuka kwamba wewe nienda na maji msikitini. Je, pale wapata dhambi au?
Hapana, upate dhambi, upate dhambi. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema umeondoshewa umma wangu katika mambo mawili, umeondoshewa kuandikiwa dhambi umma wangu katika mambo mawili, al-khata'u wan-nisyan, kwa kutenda jambo kimakosa, wa nisyani, na kusahau. Angalia Allah anavyotupenda. Sheria ya Allah sio kama sheria hii ya wanadamu. Wanasema kuto kujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Yaani ukivunja sheria unaambiwa wewe bwana umevunja sheria. Mimi nilikuwa sijui kwamba hapa hapataki kupita. Hiyo haisababu, hiyo si sababu. Twende mpige faini. Wapigwe faini. Mimi nilikuwa sijui. Allah yeye kama imekufikia jambo unajikuta kumbe nimefanya kosa, lakini mwanzo ulikuwa hujui kwamba ni kosa hilo, umesamehewa. Hakuandikia Allah kwa lile ulilolifanya ulikuwa hujui kwamba ni kosa. Ndio maana Allah mwenyewe anasema wama kunna muadhibina wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatukuwa ni wenye kuwaadhibu watu wowote wale mpaka kwanza tuwapelekee mtume akawafikishie, awambie hili latakiwa, ile alitakiwa. Alafu sasa hapo wewe ufanye unalotaka wewe. Sasa kama wataka ugomvi na Allah, ushaambiwa ile alitakiwa ufanye, hili latakiwa ufanye. Hapo sasa wewe ndio wajitafutia matatizo, lakini ilikuwa hujui. Na jingine annisyan, kusahau. Mwanadamu ameitwa Kiarabu anaitwa al-insan, wanasema masummi al-insanu insan illa binisiyanihi. Mwanadamu katika kitu ambacho haepukane nacho ni kusahau. Kama kulikuwa na kiume ambaye alitakiwa asisahau ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye aliwaswalisha watu rakaa mbili, swala ya rakaa nne. Allah, akapiga rakaa ya kwanza, akapiga ya pili, akakata Tashahud, alafu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, alafu akageuka afanya adhkari kama watu washangaa, vipi vipi? Sasa si mbili, si mbili, watu wanong'ona sasa, chukulieni hapa watu kapiga mbili, kapiga mbili. Sasa nani amwambie Mtume umeswali mbili? Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Dhal Yadaini au Dhul Yadaini, alikuwa anaitwa Dhul Yadaini kutokana na mikono yake ilikuwa kidogo ni mifupi. Sasa anaitwa Dhul Yadaini, na jina ile alimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Dhul Yadaini. Mtume alikuwa anataniana naye huyu jamaa, na kama tunavyojua mtu ukishakuwa mnataniana kidogo huwa haogopi kukufesi. Sasa huyu akaitumia ile chance kwa sababu anataniana na Mtume, na Mtume yeye alikuwa anasema ukweli hata katika utani. Mashekhe, sio kasikia Mtume alikuwa anataniana ukajua utani wake ni ule wa kubezana, wa kutukanana, utani wa uongo. Mtume hakuwahi kusema uongo hata katika utani. Kwa hiyo ndio maana ujamaa akamuita Dhul Yadaini, yani mwenye mikono miwili. Kwani alikuwa hana mikono miwili? Alikuwa na mikono miwili kweli. Akamuita huyu mwenye mikono miwili, kutokana na mikono yake jinsi ilivyokuwa, mwenye mikono miwili. Ni utani lakini unaoendana na kweli. Kaja bibi mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe ya Rasulullah, niombee na mimi niingie peponi. Hii bibi kikongwe. Mtume akamwangalia akamwambia, peponi hakuingii wazee. Ha! Hakuingii wazee. Bibi kaondoka alia. Bibi kaondoka alia. Mtume ndo akamwambia, mwiteni, mwiteni, mwiteni. Njoo. Mbona alia? Peponi haingii wazee na mimi ni mzee. Kaambia hapana. Yaani peponi hutaingia ukiwa mzee. Allah anasema inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atiraba. Inna ansha'nahunna insha'a, sisi tutawabadilisha, tutawaleta tena wanawake wakiwa wapya, miaka ile ya ujana ambao mwanamke ana nguvu, yuko vizuri, hata kama alikufa na miaka 100 na ngapi, hawezi hata kunyanyua mkono. Akifufuliwa akiingia janna atakuwa ni binti, ni kigori, anasema hayuko kwenye utoto wala hayuko kwenye ni kijana, ni kigori. Urban atraba, tena wanaojua malavu, ndio maana ya urban, wenye mapenzi na waume zao, wanaojua namna ya kumshawishi na kumkidhia haja yake mwanamume. Atraba, Allah anasema li ashabu yamini, hao ni kwa wale watu wa mkono wa kulia. Allah atujalie tuwe katika watu wa mkono wa kulia. Watu wa mkono wa kushoto ni watu wa motoni, ashabu shimali. Bibi, mbona mmeniangalia huko? Sio huko. Sasa mlisema watu wa mkono wa kulia, naona hao wakacheka. Watu wa motoni ni watu wa mkono wa kushoto, naona hao wakaanza kukohoa. Naona ili ni dongo letu. Hapana. Tayib, almuhim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Hakika ya matendo yote hulipwa kwa nia. Au tumemwacha Dhul Yadain alikuwa na mikono miwili. Yule ndio akatumia nafasi ile akamwambia Mtume, Mtume swala hii. Mtume vipi? Swala leo imepunguzwa au umesahau? Ana sita am kusirati swala? Mtume umesahau au swala imepunguzwa? Umeambiwa uswali mbili leo. Sababu sisi tunakusikiliza. Tukisema umeambiwa uswali mbili sisi sawa. Au umesahau? Mtume akasema kwa nini? Sema umeswali mbili. Mtume akauliza ni kweli jamani nimeswali mbili? Watu ndio umeswali mbili. Mtume akageuka akamalizia mbili. Alafu mwisho akaleta sijda za kusahau. Walizungumza kabisa, bwana ndio umeswali mbili na nini. Na ukimaliza hapo unamaliza zile mbili tu. Ukimaliza mbili unaleta sijda za kusahau, basi swala imekamilika. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia kwamba umma umeondoshewa jambo la La kusahau. Kama umesahau, sio kujisahaulisha, kusahau. Na jingine ulilofanya ukiwa hujui kwamba hili limekatazwa kwenye dini, umesamehewa, ila baada ya kulijua. Wala yushra'u talaffudhu biha, wala hakuna sheria ya kuitamka nia. Wala yushra'u, wala hakujawekwa sheria atalaffudhu biha, kuitamka hiyo nia, kwamba uenda kutia udhu pale useme nawaitu rafa alhadath lillahi ta'ala, ninanuia kuondosha hii hadath kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nawaitu, ninanuia rafa alhadath, kuondosha hadath. Hadath tushaisema ni nini? Ni ile mtu akiwa hana udhu, kwa hiyo unataka kuiondoa ile ili uwe na udhu. Lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah mtukufu. Maneno mazuri, ni maneno mazuri kabisa, na ndivyo mtu anavyotakiwa akitia udhu atie nia ya kuondoa hadath. Kama ni janaba utie nia ya kuondoa janaba, lakini haijawekwa sheria wala haijafundishwa kusema. Kusema hapo ndio watu wengine hawaelewi maskini. Ina maana mimi sitie nia? Haijafundishwa kusema.
Hiyo wakati wa kusema ni kabla ya kuanza udhu au wakati ule.
Wewe unasema kusema na mimi nasema haijafundishwa kusema, alafu nilete huko huko. Haijafundishwa kusema. Anasema kwa nini anasema hivi? Liadami thubutihi anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kutokuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliwakusanya maswahaba zake akamwambia, haya leo nawafundisha nia, ukitaka kutia udhu sema hivi. Haijapata kupokelewa hata siku moja, vitabu vyote duniani hakuna kwamba Mtume alifundisha mtu ukitaka kutia udhu utie nia. Astaghfirullah, utamke nia. Kutia nia ni jambo la lazima, lakini utamke nia kwamba uiseme kabisa nawaitu rafa hadath. Au katika swala ukifika hapo kwamba nawaitu salli fardhu dhuhri arba'a rak'ati adaa mustaqbil alqibla. Yote ni maneno tu yametungwa ili kumrahisishia mtu kujua kwamba mimi nikitaka kuswali nafanyaje. Unatakiwa useme nawaitu, nanuia, uswali, kuswali fardhu dhuhri, faradhi ya dhuhuri, arba rakaati, yenye rakaa nne. Sikia maneno anahitaji mpaka rakaa zake. Hii swala ndio swali ina rakaa hizo nne. Adaan, tena kwenye muda wake, sio qadhaa, na iswali kwenye muda wake. Mustaqbil alqibla, tena nimeelekea kibla. Sikia maneno lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah mtukufu, ndio Allahu akbar. Kwa hiyo ukiangalia maneno yote ni maneno mazuri yametengenezwa tengenezwa, lakini hayajafundishwa kwamba upige kelele uyaseme. Unatakiwa uwe nayo wapi? Moyoni. Hapa ndio sehemu ya nia, ndio sehemu ya nia, uwe nayo moyoni kwamba nataka kuswali kwa ajili ya Allah, nataka kuswali swala ya dhuhuri. Yote hayo uwe nayo, lakini wapi? Moyoni. Ndio sehemu ya nia, ndio sehemu ya nia. Na ni kweli ndio sehemu ya nia, mashehe. Twanuia mangapi kufanya? Sasa hivi hapa tuswali, lakini kuna mtu akishamaliza kuswali hapa ashaika nia kwamba nikitoka tu napitia dukani nanunua dawa ya mbu. Kuna mtu kasheka, naipitia simu yangu sije nikasahau. Sheka nia, hiyo nia, hiyo nia ndio maana ya nia. Hivyo hivyo hata kwenye ibada ni hivyo hivyo, kile unachokikusudia ukakitilia yakini kwamba nataka nifanye kitu fulani, ndio maana yake. Bwana, mimi nimekania haswa mara hii nikutembelee. Mekania nimekusudia hasa, nimeliweka moyoni kwamba mara hii nitakutembelea. Na hiyo ndio maana ya nia. Ama kuitamka, wako wanachuoni waliokuja wakasema au itamke. Kwa nini? Kwa sababu ukiitamka ndio unaithibitisha moyoni. Ni maneno mazuri pia kwamba ukitamka kile unachokitamka basi unakitia vizuri moyoni. Hakuna anayekataa katika mwanachuoni kwamba nia sehemu yake ni wapi? Moyoni. Haya wanakubaliana wanachuoni wote kwamba nia sehemu yake ni moyoni. Kwanza ulijue, wote wanakubali kwamba nia sehemu yake ni moyoni. Wakaja hao wachache ndio wakasema ukiitamka ni sunna.
Lakini hili jambo liwe ni sunna, ni lazima liwe limefundishwa nani jamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa sababu Mtume hajafundisha, haliwezi kuwa sunna, haliwezi kuwa ni sunna. Lakini kutia nia lazima, lazima kwenye kila ibada lazima. Hata kutoa sadaka hapo, ukitoa shilingi 200 yako ile 2000 5000 unaotoa, lazima utie nia, uwe na nia kwamba natoa kwa ajili ya Allah hichi. Hii ni sadaka naitoa kwa ajili ya Allah. Moyoni wewe umeweka hivyo. Lakini kama utakusudia natoa tu, kuna jamaa anione, ulipwi. Nia yako wewe ni watu wakuone, wala ulipwi. Washangaa umetoa 2000 lakini hulipwi. Kwa nini? Nia yako wewe ilikuwa watu wakuone. Je, mimi Allah mimi nilisema kwamba watu wanione? Waambao moyoni sitojua. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah yeye anajua yaliyomo kwenye vifua. Ni nini vile yaliyomo kwenye vifua? Yani niyati, yale unayoyanuia Allah anayajua. Kabla hujatoa huko yeye kashayajua.
Mwalimu akazungumza nia
Inatenguka ndio. Unabadilisha nia, inatenguka. Mfano umeswali hapa Masjidi Muhammad umeswali, lakini mmeswali watu watano. Mmeswali watu watano. Unafika hapo msikiti mwingine unakuta jamaa shekhe mpaka nje. Sema acha mimi niiswali tena eti insha. Lakini sio kwa sisi. Sisi umeswali peke yako, afika msikitini watu bado waswali, pia uswali tena. Sasa ameshaswali. Nimeswali nyumbani hapo. Yataka watu ambao wanajua kwamba sisi tunachotafuta ni nini kwa Allah. Kwamba umeswali hapa au umeswali sehemu yoyote, umeswali watu watatu wanne, wafika wakuta jamaa kubwa. Mfano kulikuwa na muhadhara au nini, sasa kuna jamaa kubwa iswaliwe ile swala. Basi unaweza kuvunja nia yako ile ya swala ya mwanzo, ukasema acha ile na swali tena. Hii ya mwanzo inakuwa ni sunna na Allah anakulipa kama sunna. Hii ndio inakuwa ni faradhi ya swala yako uliyoswali. Sawa. Kwa hiyo inatenguka nia, unaweza kubadilisha nia, unaweza kubadilisha. Tayib, wala yushra'u talaffudhu biha, wala hakuna usheria wa kuitamka nia. Kwa nini hakuna usheria wa kuitamka nia? Liadami thubutihi, kwa kuto kuthibiti kwake hilo, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuongeze hapo kwa sababu kuna hili ni jambo ambalo wengine hawezi kukuelewa. Kwenye madhhab haya ambayo wanaona kwamba uitamke nia, wanaosema uitamke, ukija hapo ukisema usalli fardha dhuhri arba rakat, Allahu akbar, lakini ikawa ni swala ya alasiri, ukaitamka dhuhuri ukaswali, wanasema swala yako ni sahihi. Kwa nini? Wewe ulisema dhuhuri, lakini ulikuwa kwenye moyo wa kusudia kuswali swala gani? Alasiri. Unaona kwamba kinachozingatiwa ni hapo moyoni. Hawa wanaosema kwamba uitamke, hata ukiitamka ukikosea, wanasema swala yako ipo, kwa sababu kinachoangaliwa ni moyoni. Ndio maana ngambia wanachuoni wote wanakubaliana kwamba nia sehemu yake ni wapi? Moyoni. Wengine ndio wakaja wakasema ukiitamka ni katika kuithibitisha tu, lakini hilo halijafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala si ya dhuhuri, hawa wanaona kwamba uitamke, ukaja ukasema usalli fardha al-asr wa barakati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Sawa, swala yako ipo, swala yako ya dhuhuri, kwa sababu wewe moyoni ulikuwa unaswali swala ya dhuhuri, na hata ulipotoka kwa kuswali swala gani? Ya dhuhuri. Sema mdomo wako wewe, ulimi wako ndio badala ya dhuhuri umeisema la hapa. Na hivyo ndio msimamo wa madhhabu ya Shafi katika vitabu vyao, ndio msimamo ndio huo, na hayo ndio aliyosema. Nadhani katika Fathu Qarib ipo imeelezwa hivyo, nawa dhuhra fi salati al-asr, umenuia dhuhuri katika sala ya alasiri, bado sala yako ni ile. Hata uko pale pia ulimi tu ndio ulikosea. Kwa Kwa hiyo yote hizi hoja zinaonyesha kwamba kinachozingatiwa ni wapi? Kile ulichokiweka moyoni. Wallahu a'lam. Kuitamka si vibaya, lakini hii si vibaya, hii si vibaya ndio inafungua uchochoro wa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii si vibaya ndio inafungua uchochoro wa kumkhalifu, yani ingesema kumkhalifu yani kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa Mtume ndio kaletwa aje atufundishe dini. Sawa? Mtume kaletwa aje atufundishe dini. Halafu akawaweka maswahaba zake akawafundisha. Hakuwafundisha kutia udhu tu, mpaka kuingia chooni, dua ya kuomba. Hakuwafundisha kuingia chooni tu, mpaka chooni kule wakiingia wafanyeje, wakitaka kutoka chooni watokeje. Kuna mambo ambayo kama ni kuacha yatakiwa yaachwe kama hayo. Kwa hiyo kama katika udhu na nia tumeona kwamba ni sharti. Ni sharti, yani ni jambo ambalo kama litakosekana sala au udhu haupo, basi lazima Mtume swalla sallam hata siku moja angewaambia tamkeni, kutokana na unyeti wa hili jambo, kwa sababu ndio ni katika masharti ya udhu. Hata siku moja ingepokewa hata hadithi moja kwamba Mtume aliwaambia tamkeni hivi, sawa? Au angepatikana swahaba pia akauliza tutamke vipi? Ngine hakuna pia, watu walielewa nia nini, wakawa na swali. Kwa hiyo ile hakuna vibaya ndio inasababisha, yani saa nyingine unasema hakuna vibaya, lakini Mtume kasema hivi, anasema hakuna vibaya bwana, lakini matokeo yake wajikuta wewe na Mtume mko tofauti. Haya, ukishakuwa wewe na Mtume mko tofauti, hebu tusemeni sisi wenyewe hapa ndani, tutasema sisi tu wenyewe, wewe Mtume.
Hii hadithi ilikuja kwa sababu ya wale waliotoka Maka kwenda Madina, lakini hawakusema fanya nao yale tamko wakati waliotoka.
Aha. Taban. Taban. Sasa hasa nikaongezea kitu muhimu sana. Hii hadithi Mtume swalla salam alisema wakati wa hijra, kwa sababu hii hadithi inaendelea. Alisema wakati watu walipotoka Maka kwenda Madina. Sawa, ndio waliposema innamal a'malu binniyat, hakika kila matendo yatalipwa kwa nini? Kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika ya kila mtu ana kile alichonuia. Hakuna anayefanya jambo bure bure. Kila mtu ukimwona afanya jambo ana nia yake. Ukiona atoa sadaka, ima kakusudia Allah au kakusudia mpiga mtu dongo au kafanyaje, lakini almuhimu analo analokusudia. Kaja msikitini, ima kaja kuswali au kafanyaje, lakini ana jambo kakusudia. Au kuja kuiba viatu, pia naye ana jambo kakusudia. Mtume akasema innama likulli mri'in ma nawa. Kisha akasema Mtume, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, atakayekuwa kuhama kwake Maka kuja hapa Madina, kaja kwa ajili ya Allah na mtume wake, yani nia yake ni kuja kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, atapata malipo ya kuhama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, na atakayekuwa amehama kutoka Maka kuja Madina kwa ajili ya dunia, kaja huku kasikia watu wapewa mashamba walime, wengine walikuwa wanapewa maduka wauze. Maswahaba walipendana sana. Maanswari waliwapokea muhajirina, wengine ana mabao mawili pale sokoni, basi anampa moja, anamwambia fanyia biashara. Sasa wale wengine wakasema, kumbe huko neema zimeshuka, wengine wakaenda kwa ajili ya yale mambo. Mtume akawatahadharisha, kama mtu katoka huko nia yake ni kuja kwa ajili ya dunia, yusibuha, anaweza akaipata hiyo, lakini ajue malipo yake ni hiyo kuipata hiyo dunia, kwa sababu ndio kusudio lake. Au imraatin, au katoka huko kwa ajili ya mwanamke, yankihu, ili aweze kumuoa, anaweza akamuoa, lakini ikawa ndio malipo yake. Kisha Mtume akamalizia akasema, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kuhama kwake, malipo ya kuhama kwake atayapata kwa kile kilichomfanya ahame. Kama yeye kahama hapa kwa ajili ya, kaja hapa kwa ajili ya Allah, atalipwa kwa ajili ya Allah. Kahama kaja hapa kwa ajili ya dunia, basi ataliwe, malipo yake ni kuipata ile dunia, na akaikosa pia, lakini kwa Allah wewe huna chochote. Sasa akasema hapa twamuona Mtume Hawa waliokuwa na wazungumza hawa nawapa tahadhari. Kwani kuna mtu aliyetoka kule anasema mimi nanuia kutoka kufanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake? Hakuna. Kuna mtu aliyesema nanuia kwa ajili ya mwanamke, yani akasema kwa sauti na tukusudia. Yupo? Au kuna mtu aliyesema nanuia mimi naenda ili nikapate shamba ama nikapate mke? Hakuna. Yalikuwa wapi hayo? Kila mtu alikuwa nalo moyoni mwake, anajua lililomtoa kule ni lipi na amekwenda kule kutafuta nini. Sasa hilo ndio linalozingatiwa. Fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hiyo nia yako hiyo uliweka hapa, kama ulihama kwa ajili ya Allah na mtume wake, ndio utakwenda ku. Darasa letu litaishia saa 2 kamili, kwa sababu siku hizi kuna muda kidogo kabla ya saa 1. Tumeanza saa ngapi? Tumeanza saa 1 kasoro. Kwa hiyo 2 kamili tutamaliza inshallah. Ni tofauti na siku za nyuma ilikuwa tuanza saa 1, saa nyingine saa 1 na kitu. Tayib. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Aljim jengine katika masharti, almau tahur. Almau at-tahur ni maji yaliyo tahuri. Anaitia udhu atie udhu kwa maji tahuru, maji yake yawe ni tahuru. Tulisema nini maana ya tahuru na tahara? Kuna almau tahir na almau tahur. Almau tahir ni maji yaliyo tahara. Almau tahur ni maji yaliyokuwa tahur, yaliyokuwa na uwezo wa kusafisha. Tukisema maji yaliyo tahara ni maji yenyewe yako tahara, lakini hawezi kutoharisha. Mfano nini?
Kama hivi.
Mfano juisi ni maji, sio maji? Ni maji. Ni tahara, sio tahara? Ni tahara. Au juisi ni najisi? Ni tahara. Yale maji yenyewe ni tahara, lakini hayawezi kusafisha. Sababu nini? Yameshatolewa katika uhalisia wa maji, yameshachanganywa na sukari, rangi, sijui nini. Hayo yanaitwa ni tahara, lakini hayawezi kutoharisha. Maji tahur ni maji yaliyo tahara, yenyewe ni tahara, alafu yanaweza yakasafisha chengine. Yakikutana na kitu sio tahara, kikipiga kinakuwa tahara. Mfano nini? Maji ya mvua, maji ya kisimani tunaochota, maji ya bombani, maji ya baharini. Yani kwa mukhtasar tunasema ni maji yaliyobakia katika uasili wake, ni maji ambayo yako katika uasili wake, hayajabadilishwa, hayajaingiwa na najisi wala hayajabadilishwa ladha yake, harufu yake na nini, ladha, harufu na rangi yake. Maji yakishabadilishwa vitu hivi vitatu tu, kimoja katika hivi vitu vitatu, si lazima vyote. Rangi, shati ya rangi pale, maji yameshabadilika rangi, hayo naambiwa umeshatoka katika halisi yake. Harufu, umetia kitu kimebadilisha harufu, naambiwa hayo ni tahara. Kama itakuwa kile kitu si najisi, yatakuwa ni tahara, lakini ushabadilisha, ushatoka kwenye uhalisia wake. Au ladha, umetia sukari, maji ushatia sukari, bado ni tahara, lakini umeshatoa kwenye uhalisia wake, haiwezi kutoharisha chengine, haiwezi kutoharisha, itabakia yenyewe ni tahara tu. Unaweza ukanywa, unaweza ukaoga, yani kama sio lile jogo la lazima lile la janaba, unaweza ukaoga, ukanawa, ukafanyaje. Lakini mfano pana najisi hapa, unataka kuiondoa kwa maji hayo, hayawezi kuondoka ile najisi, sababu tayari si maji ambayo yanaweza kusafisha. Kwa hiyo ndio anasema haya maji ya udhu yawe ni tahur, yawe ni yale ambayo yamebakia katika uhalisia wake, uasili wake, yani kwa maana yaliyokuwa tahara yanaweza kutoharisha kitu chingine. Anasema lima taqaddama fil miyah, kwa yale maelezo yaliyotangulia katika miyah, katika maji, tulipokuwa tunazungumzia maji, yani darasa lishapita, tulikuwa tunazungumzia maji huku, tuliyasoma sana maji, maji yapi najisi, maji yapi ni tahara, yapi ni. Kwa hiyo anasema lima taqaddama, kwa yale maelezo yaliyotangulia fil miyah, katika maelezo ya maji tulipokuwa tunazungumzia maji. Almiyah ni maji, Maji ya almau ni maji, almiyah ni mingi, yani maji mengi, wingi wa maji ndio anaitwa almiyah. Amma almau najas, ama maji yaliyonajisika, fala yasihu alwudhu bihi, haitosihi kutia udhu kwa maji hayo. Maji yaliyonajisika haitosihi kutia udhu kwa maji hayo. Jengine sharti la kutia udhu, izalatu ma yamna wusula almai ila albashar, kuondoa, izalatu, kuondoa ma yamnau, kinachozuia usula almai ila albashar, kufika maji katika ngozi. Kuondoa kitu kinachozuia kufika maji katika nini mashekhe? Katika ngozi. Kama una kitu kinazuia maji kufika katika ngozi, ukiondoe. Hilo ni sharti, kwa sababu kwa kuwepo kwake hicho kitu kitaufanya udhu wako hautasihi.
Kama magamba ya samaki.
Kama gamba la samaki, gamba la samaki makubwa limenata, ukipiga maji yako baadaye ukakuta kumbe nina gamba, ukiliondoa hii sehemu haikupata maji paka huko. Kwa chochote unacho kwenye akili unachojua kwamba kinazuia maji, unatakiwa ukiondoe.
Kama
Ehe, bende hiyo ni dharura eh? Kwamba mtu kavunjika mkono au kafanyaje, kafungwa lile jipio pio, afanyeje? Huu ni mlango wa dharura na una maelezo yake. Lakini kwanza hapa tunazungumzia aliyekuwa mzima. Lakini ukiwa nalo hilo, je, mtu afanyaje? Wewe unatia udhu kawaida, ile sehemu una tayammum, kama ikiwa ni katika vile viungo vinne ambavyo tumevizungumza hapa. Maelezo yake ni marefu kidogo katika hiyo bende. Lakini ukitia udhu pale uhakikishe kitu ambacho kinazuia kutia udhu kufika maji katika ngozi unakiondoa. Izalatu, kuondoa ma, kitu ambacho yamna usul alma, yamna'u usul alma'i, kinazuia kufika maji ila albasharati, katika ngozi, ukiondoe. Min sham'i, yeye katoa mfano hapa, anasema kama vile shamu ni mshumaa. Mshumaa, si unajua ule urojorojo wake mshumaa huwa nao unaweza ukikaa sehemu ukazuia maji yasiingie, kwa sababu ule ukipata moto si unayayuka. Sasa ule urojo wake kama umeshika pahala, kama mfano umeweka unazuia, kwa sababu kama mafuta yale ni ya kiganda. Kwa ndio maana kataja mishama na au ni mfano tu wa kitu kinachozuia kufika maji. Almuhimu kama umekaa ule unazuia maji yasiingie au uzuie? Unazuia. Tayeb. Anasema waajini, na unga, unga wa ngano, unga. Ukichukua ile jitonge la unga wa ngano lile ukilipiga hapo, ukitia maji, ina maana sehemu haifiki maji. Kwa hiyo ifananisha kama Sharifu pale aliposema, yeye kataja gamba la samaki lile, wala halijatajwa hapo, lakini limo kwa sababu linazuia maji kufika katika nini? Katika ngozi. Anasema wanahawihima au wanahawihima, na mfano wa haya mawili yaliyoyataja. Yeye kataja mawili, kataja mshumaa na unga wa ngano, akasema wanahawihima, na mfano wa hayo mawili. Mfano wa hayo mawili ni nini? Anasema katilail adhafir, kama kucha ndefu, kama makucha marefu. Katilail adhafir, kama kucha ndefu. Tilai maana yake ndefu, al adhafir ndio hizo kucha. Katilail adhafir, kama kucha ndefu. Alladhi yu'rafu min baina an-nisa'i al-yawm, ambazo zinafahamika kwa wanawake wa leo. Alladhi, kucha ambazo yu'rafu, zinafahamika baina an-nisa'i al-yawm, katika wanawake wa leo. Wanawake wa leo si tunafahamu, wanaweka ile mijikucha yao haya. Anasema nayo pia anazuia nini? Anazuia maji kupenya. Kwa hiyo mtu akiweka ile mijikucha, akibandika mijikucha yake haya, udhu wake hauingii, kwa Sababu unazuia maji yasiingie huko. Hata wewe ukiwa umelifuga lijikucha, umelifuga limepita hapo, basi nalo pia linazuia maji kuingia. Sio mpaka kucha za kubandika tu, hata hii ya kwako ukifuga, ikifika huku, ikipita hii nyama ikisogea sana, basi inazuia maji kufika huku ndani. Tayari umeshazuia sehemu kuingia maji. Kwa hiyo anasema katilai al-adhafir, kama kucha ndefu, alladhi yu'rafu baina an-nisa'i al-yawm, ambazo zinafahamika kwa wanawake wa leo. Allah waongoze dada zetu, wameacha kujua uzuri sasa hivi, yani sijui ndio hiyo kwamba wameshindwa, au ndio ile tuliisoma katika zile aya kwamba nasullah, wamemsahau Allah, Allah akawasahaulisha nafsi zao. Yani mtu hajui hata ule uzuri maskini. Nyusi alizopewa na Allah anazikwangua. Harusi yule saa nyingine anakwanguliwa, zatolewa hizi, alafu inachukuliwa rangi ana hapa hapa alipoweka Allah rangi yake hii na nyusi zake za kuanguliwa, alafu anachukuliwa rangi nyeusi, sasa inapigwa. Kwani hizi nyusi ilikuwa zawakilisha nini? Sio weusi hizi tena, mashallah, zang'olewa hizo, alafu wachukuliwa rangi ile ile nyeusi nayo kope hii mijikope hii Allah aliyotupa yaonekana hayafai. Kuna mijikope yafika hivi, ndio yanaenda anabandikwa mtu kuta, yani macho yako hivi, hayafungi, yako hivi, onekana ndio uzuri. Sasa niulize nyewe wanaume, ni kweli ni uzuri jamani? Mtu apendeza? Asemeni, semeni wasikie, mtu apendeza? Sababu sijekaa sisi tunasema apendeza, ndio maana afanywa vile wale maharusi. Sheikh kope kama hivi. Huyu alikuwa na kope zake huyu. Aonekana apendezi. Wamefikia sasa na rangi pia nayo, mtu apigwa miji poda na madude gani mpaka ni wamsahau. Mpaka wamsahau. Alikuwa mweusi yani unaenda kumkuta yani subhanallah, mpaka jiuliza kuna mmoja ndiye huyo. Kabadilika sheikh. Mwatafuta nini? Tutafuta waume tuwaeke hapa. Haya, mume kwa hivyo. Sababu kama mijikope na wenzio pia si wataeka. Haya, umemzuia hapo mume. Inawezekana ya kwako mafupi, mwenzio akaeka marefu huko barabarani huko. Mume hata kwenda kule. Kama ingekuwa mtu apendwa kwa kope. Hakuna, hamjakijua kinachofanya mwanamke apendwe. Hamjajua kuwanyaka wanaume. Wana vitu vyao tu hivyo. Na ukishamshika tu mbona mtaani watu watasema kapewa limbwata, kapewa nini? Kuna vitu tu umemnyaka. Kwa hiyo haya majikucha yanazuia mtu kufanyaje? Kuingia udhu. Tumalizie haraka haraka yametajwa ili tuje tuanze masala ya nne ambayo ni faradhi, masala ya faradhi ya udhu. Nyingine ni istijmaru wal istinja, kujisafisha. Istijmar, kujisafisha kwa jiwe au kinachokaa nafasi ya jiwe ndio kinaitwa istijmar. Kujisafisha kwa jiwe au kinachochukua nafasi ya jiwe, kama zile zinazowekwa chooni siku hizi, inaitwaje? Hivi vyoo vya watu walio songa songa mbele wanasemaje? Hizo kujifuta zinaitwaje? Tishu. Au hivyo vyoo vyetu kwa sababu havina. Kuna watu wani vyoo vyao wanaweka tishu tu, hata maji hamna. Hamna maji kabisa. Fika kutafuta maji hamna. Sasa kisheria inakubalika ikiwa maji hamna kutumia, na hata kama yakiwepo. So maji yakiwa hamna, hata maji yakiwepo. Tulisoma huko mambo ya istijmar. Ni kujisafisha haja ndogo ama haja kubwa kwa jiwe au kinachofanana na jiwe chenye Yale masharti tuliyosema, kiwe ni kinasafisha, yani kiwe kinasugua na kuondosha ule uchafu, kinaondoa, lakini pia kisiwe ni chakula, sio ukatafuta boflo ukaanza kujisugulia boflo, mkate wa watu, yani viwe hivyo. Au kama ni karatasi isiyo imeandikwa maneno ya Allah au elimu ambayo ni muhtaram, elimu ambayo watu wanahitaji, kitabu kama hichi ukachukua karatasi au hata elimu yoyote tu ambayo ina faida na mwanadamu, au ukachukua ukaanza kujisafishia, unaambiwa hapana, tafuta kama ni makaratasi ambayo hayana kazi, makaratasi ambayo wahaluma jara. Wal istinja, na kutumia maji katika kujisafisha, inda wujudi sababihima lima taqaddama, lakini wakati zitakapopatikana sababu za haya mambo mawili, sababu ya istinja na istijmar. Nini masheikh? Sababu ya kwenda kustanji ama kutumia jiwe kujisafisha nini? Utokwa na haja kubwa au haja ndogo. Ina maana kama utakaotia udhu hujapatwa na hizi sababu mbili, hakuhitajiki wewe kwenda kustanji kuji nini. Kuna watu wana itikadi hiyo, yani akitaka kutia udhu lazima kwanza akastanji. Sema sije kama umetokwa na kitu, umetokwa na kitu gani? Hiyo ni kuchezeshwa na shetani. Dini haiendi na shaka, shekhe. Dini haiendi na shaka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mnapokuwa kwenye swala hapa, kuna shetani wakati mwingine anakuja anakupuliza. Kuna shetani huyo kazi yake kukubatilishia watu swala zao. Ndio maana ukikaa kwenye swala humu ndani kila saa, sasa hivi tuko hapa, lakini hakuna mtu anayeangalia ile feni, hakuna mtu anayeangalia hivi vitu. Lakini ukiingia kwenye swala vyote vinakushughulisha, hata feni hii sijui kama ni namba 5, sijui ni namba ngapi, naona upepo umepungua, hakuna mtu kapunguza, lakini muda wote alikuwa wala alikushughuli. Yaani kwenye swala kuna vitu vina sasa, kuna huyo shetani, nimefanyaje? Kinyume na hivyo basi itakuwa haikubaliki. Yaani usijitie shaka kwenye hayo mambo. Sasa kuna mtu ana itikadi akitaka kutia udhu mpaka yeye akafanyeje? Akitaka kutia udhu mpaka akastanji. Hiyo si lazima mpaka kupatikane sababu ya kustanji. Na sababu ya kustanji ni kutokwa na haja ndogo au haja kubwa. Lakini jengine katika udhu, almuwalatu. Sharti tusoma masharti mashehe. Sharti jengine katika kuzitia udhu kwako, almuwalatu. Muwalatu maana yake ni kufululiza, kama vile wanavyotia mashehe. Kufululiza. Kufululiza ni vipi? Yaani umetia cha kwanza, ukimaliza utie cha pili. Sio unatia unatia uso mathalan. Umeshaosha uso kidogo, umesikia message, unaangalia, au tuna shida nayo, ngoja nimpigie kidogo. Halo, mkapiga story, alafu ukaeka mzee, ukaendelea mkono. Wewe hata mchezo, sharti umelikosa. Miongoni mwa masharti ya udhu ni almuwalat, kufululiza. Ukianza kutia udhu ufululize, umemaliza cha kwanza utie cha pili. Okay? Wanasema isipokuwa labda ukitenganisha kwa muda mdogo, kama mfano maji ya kukula na kuchukua kata wachota waja hapa, au kupandisha nguo, pandisha nguo yako imeshuka, au kuna jambo limekushughulisha ambalo ni dogo, lakini sio uchukue muda utenganishe kati ya hivi viungo, unaambiwa hujatia udhu, hujatia udhu. Kwa hiyo katika sharti la kutia udhu ni kufululiza, mfululizo, baada ya hichi kije chingine. Sharti jingine atartibu, ni kupangilia, kwenda kwa mpangilio, mpangilio uliopangwa uende nao vile vile. Kwa maana cha kwanza ukifanye cha kwanza, sio cha kwanza ukakifanya cha tatu, alafu cha tatu uje ukifanye cha kwanza. Hapo unaambiwa hujatia udhu, umecheza. Mathalan tunaanza pale kutia udhu kwa kuosha viganja, alafu tukasukutua, tukaosha uso. Sasa wewe aenda pale, cha kwanza unaosha mikono, unaosha mikono, alafu ukimaliza ndio unakuja uso. Ukimaliza uso unaosha kichwa, unakuja miguu, alafu ndio unasukutua, unakuja zako umetia udhu. Unaambiwa hujatia udhu kwa sababu kuna sharti umelikosa. Kwa sharti gani mashehe? Sharti ulilolikosa ni nini? Atartibu, kufuata mpangilio wa udhu. Cha kwanza hujakifanya cha kwanza, cha pili hujakifanya cha pili. Lazima cha kwanza kiwe cha kwanza, cha pili kiwe cha pili.
Ukibadilisha tu tayari huo sio udhu, sharti la kupangilia umelikosa na huo utakuwa sio udhu. Anasema wasayati alkalamu alaihima baada qalil, yatakuja maelezo kuhusiana na haya mawili baada ya muda mdogo. Kwenye karatasi inayofuata hii atayaeleza kwa upanafu. Yatakuja wasayati alkalamu, yatakuja maneno alaihima kuhusiana na kufululiza na kupangilia, baada qalili, baada ya muda mdogo, kwenye darasa hii ya kesho insha Allah, ya kesho kutwa. La mwisho ni ghaslu jamii al-a'dha'i al-wajibi ghasliha, ni kuosha viungo vyote ambavyo ni lazima kuvifanyaje? Kuviosha. Kuviosha viungo vyote ambavyo ni lazima kuviosha. Usije ukaosha baadhi baadhi ukaviacha. Pia nao unaambiwa hujafanyaje? Hujatia udhu. Hakuna udhu nusu mashekhe. Hakuna udhu nusu. Yaani umefika pale umetia mpaka unataka kumalizia mguu, nakuta maji yamekatika, au huku mashine nayo imekata kupeleka maji kule, na watu waswali huku, nasema ah, jamaa inanipita hii, alafu umebakia mguu mmoja tu, mguu mmoja na si mmoja tayari wapo. Ukaja ukaswali, waambiwa wewe hujatia udhu. Ametia udhu nusu, nusu na robo. Waambiwa hakuna udhu nusu na robo. Yaani ili uwe ni udhu lazima uvikamilishe viungo vyote kuviosha. Ukiosha nusu, nusu hujaosha, huo sio udhu. Ndio siku moja nasikia kuna jamaa bwana, ye alitia udhu kama mfano niliosema, alitia udhu mpaka kashamaliza, umebakia mguu mmoja, maji yakakata ti ukata, kaona da, sasa nafanyaje hapa mpaka nikatafute maji mengine itakuwaje? Ah, wacha nikaswali tu. Akaja zake msikitini, akaingia msikitini akaswali, watu waswali, akaswali. Sasa alipofika kwenye kuswali akapanga swafu, mguu mmoja akarudisha nyuma, akarudisha mguu mmoja akaonyesha nyuma huko. Watu wakaona hii nayo dini ya vipi? Huyu jamaa kaja na jipya huyu. Watu wakavumilia kwenye swala, wakavumilia. Baada wanamaliza kuswali, watu hawakumwacha. Wakamfuata, shehe, vipi, mbona leo umetuletea mpya? Naona umeswali mguu mmoja umeuacha. Akasema walikuwa hauna udhu. Ulikosa maji hauna udhu, kwa hiyo nikaona usiniharibie swala, mzee kaweka nyuma. Sasa hakuna udhu nusu. Yaani unatakiwa ukamilishe vyote. Sio kasema ulikuwa hauna udhu uweke pembeni, ah. Unaambiwa hujatia udhu. Wallahu a'lam. Tumemaliza hapo. Insha Allah darasa letu litakalokuja tutakuja kuanza masala ya nne ambayo ni faradhi za udhu na hayo maelezo ambayo kayasema hapo insha Allah. Naam, maswali matatu kama yapo, kama hamna tuswali. Swali la kwanza pale. Aha. Ikiwa maji ni machache. Maji ni machache iliyotaja viungo vinne ambavyo ni uso, mikono, kichwa na miguu. Je, udhu huo utakuwa je, udhu wake utakuwa umesihi? Naam, utakuwa umesihi. Naam, utakuwa umefanyaje? Umesihi. Kwa sababu mfano kuanza kuosha viganja, ukasema hapa mimi sioshi. Sawa, mimi nakuja kwenye uso moja kwa moja. Naanza kwenye uso moja kwa moja. Lakini sasa kwenye uso kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sawa, kwamba pua na mdomo ni katika udhu, ni katika uso. Kwa hiyo katika uso inabidi lazima usukutue na kupandisha maji puani, kwa sababu ni usoni pia. Hivyo vitu lazima vipatikane. Sawa. Katika mkono, katika mikono sawa. Katika kichwa na masikio ni katika kichwa. Inatakiwa nayo pia uhakikishe umeyapangusa. Sio ukapangusa tu ukasema ai ya masikio bwana yaacha, nayo ni katika rasi. Au jamani sio katika rasi. Mtume sallallahu Allah anasemaje kwenye ile aya? Wamsahu biruusikum, na panguseni kichwa chenu. Anasema na masikio anachukua hukumu hiyo hiyo pia nao usiache. Alafu unakuja na miguu mpaka kwenye kaabaini.
Basi. Na kiukweli mashehe, si tuharibu maji. Tuharibu nini? Tuharibu maji. Udhu si maji mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatia udhu kwa mudun. Mudun. Mudun maana yake ni kibaba. Maana yake ni kibaba. Hawa wazee wetu nadhani wanajua nini maana ya kibaba. Ni kijikopo tu. Ni kopo tu. Kopo moja tena. Ili kopo. Huko Pemba bado wanapimia karafuu. Ni kopo linapimiwa. Ndio watu walikuwa wanapimia kabla ya mezani hizi. Yaitwa kibaba. Hilo kopo ndio Mtume swalla salam alikuwa anatilia udhu. Sisi ukipiga mahesabu hasa kwa mabomba hivi ndio kabisa, yani ndoo ndogo si kila mtu atilia pale. Unaweza ukatilia kwa ndoo ndogo hasa haya mabomba haya. Fadhali hata ile kata hii. Mtu aona kata ya pili hii wajua. Apunguza punguza, lakini pale mtu afungulia kwanza yaangalia maji. Alafu ndio anafua saa. Saa iweka, alafu anapoanza kashayafungulia. Kwa hiyo tuharibu maji, yani Mtume swalla salam alikuwa anatumia kwa mudu na anaoga kwa kibaba. Anaoga kwa nini? Kwa pishi hapa. Anaoga kwa pishi. Biswai. Pishi. Pishi ni kubwa ya hii. Yani kibaba ni dogo, pishi ni kubwa. Anaoga. Kumbe hata kuoga unaweza ukatumia maji kidogo tu na ukawa umeoga. Na unaweza ukatumia mengi na ukawa hujaoga. Ile kuoga kwa kisheria. Wallahu a'lam.